Sasa kwa habari ya kipengele cha pili cha nafasi hiki, wale ambao tulikuwa kwenye maombi jana, nafasi tulifanya maombi jana hapa. Kuna watu walikuja jana hapa kwenye maombi. Tulizungumza habari ya nafasi na kibali. Tulizungumza jana habari ya nafasi na kibali. Wale ambao hamkuwepo jana, Mungu awape maarifa mengine. Ila jana wale walikuwepo jana wana ushuhuda masomo ambayo tulikuwa tumejifunza. Tukasema kwamba kuna nafasi kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, familia, jamii na nafasi ya kiroho. Kwa hiyo kila mtu kuna nafasi ambayo Mungu amempa, lakini wengi hawako katika nafasi zao na wanateseka. Kwa sababu Mungu anapokuweka katika nafasi yako, maana yake atakupa provisions za kukusaidia wewe kutembea katika hiyo nafasi. Haleluya. Yaani atakupa vitu ambavyo vitakusupport wewe katika hiyo nini? Nafasi. Sasa watu wengi hawako katika hizo nafasi. Na hawako kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Hawana nini? Maarifa. Unakuta ni mke lakini hayuko katika nafasi yake. Vitu vinaharibika. Na ndio maana wanaume wengine wanaenda nje ya ndoa kwa sababu gani? Kuna wanawake hawako kwenye nafasi zao. Kuna wanaume pia hawako kwenye nafasi zao. Na rafiki yangu mmoja, yani mume wake hajitambui kabisa. Hajitambui kabisa. Hayuko katika nafasi yake. Majukumu yote anafanya nani? Mwanamke. Sasa unafikiri ataendelea kufanya vile bila kuleta madhara? Lazima ataleta madhara somewhere. Na shetani atapiga hiyo nafasi, kwa sababu hiyo nafasi ambayo unayo, hiyo nafasi ndani yake ina mapenzi ya nani? Ya Mungu, ina kusudi la nani? La Mungu. Sasa hiyo nafasi inapokupa wewe kulitekeleza kusudi la Mungu, unakuwa kinyume cha nani? Cha shetani. Yaani Mungu anapokupa nafasi, anakupa ile nafasi kwa ajili yako na kwa ajili yake yeye. Kwa ajili yake yeye ni kwa maana ipi? Unapokuwa katika nafasi, matokeo ya ile nafasi, kipato unachokipata kwa ile nafasi kinakupa wewe kula, kuvaa, lakini kinakupa wewe pia kusaidia watu wengine. Unapowasaidia wale watu wengine, unawasaidia katika nafasi ya nani? Ni Mungu amewasaidia wale, kwa sababu Mungu ana jukumu la kuwavisha, la kuwalisha, la kuwaponya, la kuwapeleka hospitali, la kuwapeleka shule. Kwa kutoka katika kipato chako, unapopata pesa kutoka katika kipato chako ukamlipia mtoto sio wa nani ada, maana yake umefanya kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Na hiki ndio maana watu wengi hapa mnafanya kazi lakini mishahara yenu inaliwa na tunutu na nzige kila siku na parare, kwa sababu hamjajua namna ya kumappreciate Mungu. Hizo nafasi mmepewa ili katika hizo nafasi kuwe na matokeo. Yale matokeo lazima yalete effect kwenye maisha ya watu. Sasa wewe uko katika nafasi, lakini ile nafasi unatumia vibaya, unaiabuse ile nafasi. Unajua kuna siku moja nilikuwa nimekaa nikafikiria, sasa hivi mtu story fulani kapita. Bosi anafanya ngono kwenye ofisi. Yaani bosi anafanya ngono na mfanyakazi wake ofisini. Hajui anachokifanya pale, kwa sababu ile ofisi inakuwa ni kama madhabahu. Kwa unapofanya lile tendo pale ndani, maana yake unanajisi nini? Madhabahu yako. Kutoka katika ile ofisi unakula, unavaa, unasomesha watoto, unasaidia yatima, sawa, lakini unanajisi ofisi yako. Kwa hiyo nafasi, kila mtu Mungu anampa nafasi. Nafasi ni hicho kipawa ulichopewa, ni uwezo fulani ambao Mungu amekupa, na kwa huo uwezo unatambulikana hivyo. Yaani nafasi sio lazima iwe kazi ya ofisini, no. Sio lazima iwe kazi ya wapi? Ni kile kitu ambacho watu watakutambua. Ile ni nafasi. Sasa watu wengi hawako kwenye nafasi zao, na ndio maana wanashindwa kupokea, wana struggle. Kwa sababu gani? Sehemu ambayo walitakiwa wawe, mambo ambayo Mungu aliyaweka ndani yao wayafanya, hawayafanyi, wanafanya mambo mengine. Huwezi kupokea. Utaomba miaka 1000. Ni mpaka utakaporudi kwenye zamu yako, mpaka utakaporudi kwenye ile nafasi ukakaa pale, ukaanza kuyafanya yale, ndipo utakapoanza kuona appreciation, ndipo utakapoanza kuona matokeo. Yaani wewe ni mfanyabiashara, Mungu kakupa kuwa mfanyabiashara. Leo unaenda kuwa daktari. Na ndio maana kuna madaktari wamesomea udaktari, alafu baadaye anakuja kugundua mimi udaktari sio kitu. Kamaliza miaka 5, alafu anakuja kugundua mimi sio daktari.
Mimi ni mfanyabiashara wa vifaa vya afya. Yaani hamjanielewa bado. Yaani au tutumie ule mfano wako wa mashine. Sasa simama. Sasa nyinyi mko hapa kanisani, nikisema Bwana Yesu asifiwe mpige kelele, cheki huko. Ndio ugonjwa wa Kristo walokole. Yaani hao ukiwaleta hapa, waambie haya mshangilie Yesu. Hapo wanamshangilia Kagere. Leo nani na nani wanacheza? Unajua mimi nachukua kila kitu mfano. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa kila kitu kinachokuja kwenye ufahamu wangu ni somo. Hao jamaa hao ukiwaleta hapa, ukamwambia Yesu asifiwe. Amen. Lakini hapo sasa cheki wanapopiga kelele. Leo nani na nani wanacheza? Antonia yupo eh? Atakuwa yuko huko. Nani na nani wanacheza leo? Simba na Arsenal. Asek. Unajua mimi sijui mpira kabisa eh? Simba na Asek. Sasa wakicheza Simba, na hiyo ni timu ya nje ya nchi hiyo eh? Lazima Yanga waende waangalie huo mpira. Kwa waumini wa Yanga humu ndani hatutakuwa nao. Wa Simba ndio hao, hata kufikiria leo kuna maombi Jumapili hawapo. Mungu atusaidie sana. Sasa huyu bwana Mungu ndani yake amempa uwezo wa kuongoza mashine. Kuongoza nini? Mashine, mashine, mashine hizi. Sawa eh? Alafu leo huyu atoke hapa akasomea uchungaji. Alafu akimaliza kusomea uchungaji anagundua kule hamna vijiko, magreda hayapo. Kwa hiyo unaweza ukawa una hamu na kitu fulani lakini sio cha kwako. Tunahitaji sana Mungu atupe kusimama katika nafasi. Kwa hiyo huyu uchungaji utampa shida sana. Atatumika kwa hali ngumu sana. Lakini kumbe kipato chako kiko katika mashine. Akikaa katika mashine hela zinaanza kuingia kama hivi. Lakini akija kwenye uchungaji huyu atalia. Anasema baba, haukuniita. Ataanza yale maombi, baba, uliniita au hukuniita? Mimi nahisi kama hukuniita. Maana viashiria vyote vipo. Kumbe nafasi yake ilikuwa ni nini? Kuoperate nini? Machines. Kaka, hiyo ndio nafasi yako. Sasa kama hauko katika hiyo, ndio maana watu wanapigika leo kwenye maisha yao. Wanapigika sana kwa sababu gani? Hawako katika nafasi ambazo Mungu amefanyaje? Amewaitia. Na wanateseka kweli. Nakwambia utakuja hata kwangu hapa nitakuombea, utapakwa mafuta, utapakwa mpaka kinyesi cha kuku, utatoka. Why? Kwa sababu umeenda sehemu ambayo sio ambayo Mungu amekuitia. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Na ndio maana unakuta kuna watu wengine ni walimu wao, walimu, nyumba nzima walimu, babu alikuwa mwalimu mno. Ina maana hiyo huo ndio mkondo wao wa kipato kwenye maisha, ndio njia ambayo Mungu amefanyaje? Amewapa. Tumeelewana watu wa Mungu? Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa, alafu kuna vitu ambavyo vimezunguka hicho kitu ulichopewa na nani? Na Mungu. Si kama mmenielewa? Yaani okay, Mungu amekupa hii kalamu, sio? Lakini hii kalamu, nje ya hii kalamu kuna maandishi. Haya maandishi sio nafasi yako. Sina mfano mwingine wa kukupa. Sio kama umenielewa? Yaani kuna kitu Mungu amekupa, alafu katika kile alichokupa kuna vingine vimezunguka vya ziada, lakini sio mama, sio vitu mama, sio nafasi mama. Nikisema nafasi mama mnanielewa eh? Ila hiyo nafasi imezungukwa na vitu vingine. Sasa wengi tuna tabia ya kuchukua vile vingine na kuiacha nafasi mama, na ndio maana tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima Mungu aturejeshe katika na unapokuwa nje ya nafasi yako, shetani anafurahi sana, sababu anajua hakutakuwa na matokeo. Hakutakuwa na nini?
Anajua hayapo. Jasho linakutoka lakini upate kitu chochote. Yaani ni kama mimi hapa sasa ukaniambia niwe mfanya biashara. Mimi na mke wangu yule pale, shahidi yeye anajua. Sisi ukisema eti wafanya biashara, umekosea. Yaani yeye ni mfanyakazi pure wa serikalini wa kuamka saa 2 kurudi saa 11. Hapo katikati hamna cha ziada, ni ofisi tu. Kwa ukisema na masa muulize Mungu kitu gani amekupa kwa ajili ya kukuletea uchumi kwenye maisha yako na afya njema ili uweze kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani unapokuwa nje ya nafasi yako, yeye anafurahi, anaona hapo safi, hapo mambo safi. Ukae hapo hapo, usitikisike wala usifanye chochote. Kwa hiyo kila mtu, watu wanateseka, shetani anawaondoa watu katika nafasi zao wasifikie hatima, kwa sababu nafasi yako iko connected na nini? Na hatima yako. Na ndio maana kuna mtu alipoenda kusoma udaktari akapata na mke huko huko. Alipoenda kuishangilia Yanga akapata na mume huko huko. Alipoenda sijui wapi akapata huko huko. Wapo waliokuja kanisani pia wakapata wake na waume humo humo. Yaani niwaambie kitu kimoja, yaani kuna kitu Mungu anaweza kuweka ndani yako, ukikifuata kile kitu kinafunua hatima ya maisha yako. Yaani unafikia yale mambo ambayo Mungu ameruhusu yaje kwako. Kwa sababu hii nafasi itavuta vitu vyote ambavyo ni vya kwako ukiwa umesimama katika nafasi yako. Ukiwa hauko katika hii nafasi, hivi vitu haviwezi kuja. Haviwezi kufanyaje? Haviwezi kuja. Na ndio maana watu wana struggle sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka, kwa hiyo tukasema maombi yetu kwamba Mungu amekupa wewe nafasi kwa ajili ya kusudi lake na kwa ajili yako. Kwa ajili yako ili upate kuvaa, upate kula, kwa ajili yake ili uweze kuwasaidia wengine. Sasa kuna majitu machoyo. Sema majitu machoyo. Yaani yenyewe kila kitu ni cha kwao. Hujawahi hata kumsaidia. Unapata mshahara Mike, unapata hela ya biashara. Hujawahi kusema ati jamani, emtoa hiki kidogo mpe yule pale. Yaani hata kulisha kuku wa jirani yako hujawahi. Haiko hivyo. Mungu anapotubariki, anatubariki ili tumfurahie yeye, lakini na sisi tuwabariki wengine ili na wale wamfurahie nani? Mungu. Kwa hiyo unapombariki mtu mwingine anaposema asante sana, Mungu akubariki. No. Lile neno Mungu akubariki, maana yake Mungu kambariki yeye. Mmenielewa eh? Yaani edit, sema Mungu akubariki. Anaposema Mungu anibariki kwa sababu nimempa, ina maana Mungu amembariki. Ile baraka aliyopewa yeye kwa mimi kumpa ina reflect back kwangu. Chache sana nadhani wananielewa. Sema Mungu akubariki. Simama, Mungu akubariki. Okay, mimi nimechukua kitu muhimu sana. Huyu alikuwa na uhitaji nacho, sio? Nimempa pesa. Shika hii pesa. Mungu akubariki. Kwa sababu mimi ameshanibariki, ndio maana nimembariki huyu. Sasa anaposema Mungu akubariki, kule juu kile alichokipokea amebarikiwa. Sawa? Kwa hiyo anaponiambia mimi Mungu akubariki, ile baraka yangu mimi ina reflect back kwangu. Kama mnanielewa? Takeni sana haya maneno kuambiwa haya maneno ya Mungu akubariki. Nimesema nini? Takeni sana kuambiwa hayo maneno ya namna hiyo ya Mungu akubariki. Maana yake lazima uwe mtu wa namna gani ili upokee haya maneno? Lazima uwe mtoaji. Tatizo lenu wachungaji wenu wanaambia toa kanisani peke yake, usiende kutoa popote, toa kanisani, zaka kanisani, kila kitu kanisani. Sio kweli. Kuna vingine hutaki kutoa kanisani, unatakiwa kuwabariki watu wengine. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kwa shetani hutupinga siku zote katika nafasi tulizopewa na Mungu. Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema nini pale? Wakorinto wa kwanza 16:9. Twende haraka haraka.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Wako wengi wanaofanyaje? Sasa hao wengi maana yake wanaoperate under the influence of nani? The devil. Kwa watu wanaokupinga wewe kwenye nafasi yako, kwenye cheo chako, kwenye nafasi yako yoyote ambayo unayo, sio watu wa kawaida. Apostle Paul anakiri, nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wanaonipinga ni nini? Ni wengi. Ni kama wale ambao tuliko hapa jana tukasema Mungu anapokupa kibali lazima ufanyeje? Lazima ukiombee kile kibali, kwa sababu kibali kinainuaga nini? Kinainua wivu na nini? Na chuki. Watu watakuchukia wewe kwa sababu ya kibali chako. Watu watakuchukia wewe kwa sababu ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata kibali cha kusafiri mara kwa mara, yaani nikwambie, na majirani zako wakajua kila siku nasafiri, wataanza kai nyumbani, yani kila siku anasafiri tu, kila mke wako asemi, mume wako asemi, lakini majirani wanafanyaje? Kila siku anasafiri yeye tu. Kila siku yeye. Hata sasa hivi amepita na mabegi yake hapa. Juzi tu kaja, sasa anaondoka. Inawahusu nini? Inawahusu nini? No, kwa nini wanapata shida? Wanapata shida kwa sababu una kibali ama una nafasi ambayo inakupa kusafiri kila. Sasa wao inawauma. Kwa sababu mimi nikiwa nasafiri kila siku, nyinyi chukieni, mke wangu atafurahi kwa sababu nikirudi narudi na mapochopocho. Sasa nyinyi mapochopocho yale hamyapati, alafu bado mnapoteza muda. Amerudi leo. Mimi nakwambia, kesho utamwona anaondoka tena kesho. Inawahusu nini? Kwa kibali kina tabia ya kuleta nini? Wivu na nini? Na chuki. Una kaduka kako pale unaona kesho kalikuwa kamekauka kap. Alafu kesho kanaanza kanaongezeka. Amebarikiwa, amekuja kwenye maombi, tumemwombea, duka lake limeanza kustawi. Wewe inakuuma nini? Kwa hiyo wewe ulitaka uone tu kila siku lile duka linapotea, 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 ndio furaha yako. Nakwambia ukipata haya maombi yatumie vizuri. Leo nenda kuomba, mwambie Mungu nirejeshe katika nafasi yangu. Akikurejesha vitakapoanza kustawi lazima watafanyeje? Watakuwa na wivu na watakuchukia. Na chuki waga ijagi chuki tu, itakuja chuki pamoja na nini? Na maneno na kusingiziwa na kutukanwa na kuambiwa kila namna. Usiogope. Haleluya. Sasa tukazungumza hapa tukasema kwamba kuna neno moja nataka tukaliangalie pale Samueli wa kwanza. Fungua Samueli wa kwanza 15:2. Samueli wa kwanza 15:2. Samueli wa kwanza 15:2. Soma chap chap. Nataka tuingie kwenye maombi. Soma chap chap.
Samueli wa kwanza 15:2 anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Sasa Waamalek waliwapinga Wayahudi wakati wanatoka wapi? Waliwapinga njiani. Walikule Wayahudi walikuwa wanaenda, wanajua wanaenda kwenye nchi ya namna gani? Yenye maziwa na nini? Lakini katikati yao wakainuka watu gani? Wa Amalek. Amalek ni spirits. Na ndio spirit ambazo hata wewe zinakupinga. Kwa hiyo Wayahudi wanakwenda kwenye nchi ya maziwa na asali walioahidiwa na nani? Katikati wanakutana na nani? Na Waamalek. Waamalek wanawapinga. Sasa hakuna kuvuka hapa, sababu ile Wayahudi ili waende kule lazima wapite wakutane na Waamalek. Sasa wanapokutana na Waamalek, Waamalek wanawapinga, lakini kwenye vichwa vyao wanajua Mungu alituambia kule tunakoenda ni nchi ya maziwa na nini na asali. Kwa hiyo Waamalek walichokuwa wanajaribu kuzuia pale ni nini? Wanazuia jamani, wale watu wasile asali na maziwa. Walikuwa wanapinga kusudi na nani? Na hata wewe umepingwa kwa staili hiyo hiyo. Kwa sababu atakapokuwa kwenye nchi ya ahadi, ile nchi ambayo Mungu amewapa, ndipo atakapostawi sana. Sasa lazima wapingwe, kwa sababu kwa nini wastawi sana? Tumeelewana?
Kwa lazima tupinge hizi roho. Kuna mtu mmoja tunamwombeaga hapa, kumwombea asema kwa nini wanapendana sana na mume wake? Roho inasema kwa nini wanapendana sana na mume wake? Jamani, hivi ni kosa watu kupendana? Ni kosa watu kupendana? Kwa nini wanapita wameshikana mikono? Jamani, ni kosa watu kushikana mikono? Yaani mimi na mke wangu tukishikana mikono ni kosa? Sasa tushikane mikono kwa ajili yenu. Sasa hizi ni roho. Sasa unafikiri njoo Mama Chloe, njoo. Nitoe mfano kwa mke wangu. Maana nimeacha kutoa tabia ya kutoa mifano ovyo ovyo. Mimi nilivyo watu waga wanakuwa confused sana mimi. Unajua mimi nikija kwako nikikwambia, "Hey, jambo mama. Unaendeleje? Nywele zako nzuri." Haimaanishi nakutaka. Yaani ni tabia zangu tu, mimi ndio nilivyo. Yaani au umesikia Frank, eh? Ukija na mke wako hapo kaambia, "Hey, vipi na Neema eh? Neema vipi unaendeleje? Za kwako?" Ah, hey, naona umeanza kurecover. Usijisikie vibaya. Hiyo ni huruka yangu mimi. Unajua kuna watu waga wanakuwa confused na mimi yani. Sasa si nywele zako nzuri. Hiyo lipstick imekaa vizuri. Yaani sasa mtumishi. Kesho ndio unakuja umenipakia ma lipstick hapa pumbavu. Sio hivyo. Mimi unajua sisi wengine tuko hivi hivi tulivyo. Mpaka kesho kawia hapa kuja umeweka nywele kama ni nywele nimesifu basi unazishusha mpaka huko. Unaenda kumuomba muhindi mmoja kule mjini. Hivi nilikuwa nataka kutoa mfano wa nini? Kushikana mikono. Kwa hiyo sasa mimi na huyu tumeshikana mikono. Huku kushikana mikono ni nafasi zetu katika ndoa zimetulia. Yaani nafasi yake iko sawa, nafasi yangu iko sawa. Yaani ukiona watu wameshikana mikono hivi wana ndoa, ujue mambo yao mazuri. Yaani kila mmoja kasimama katika nafasi yake na kila mmoja ameappreciate nafasi ya. Kwa tukishikana mikono hivi, mtu atakayetutakia sisi mabaya, maana yake hataki tukae katika nafasi zetu. Najaribu kutafsiri kwa siku zote ukiona watu wanatembea, wanatembea. Kwa hiyo unajua pale nikamwambia ujue hicho kitu sio mwilini, hakijaanzia huku, kimeanzia wapi? Ni nafasi zimetulia. Yaani Yesu amezituliza nafasi zetu na zinaleta matokeo kwa kila mmoja. Na ndio furaha mnayoiona wapi? Usoni. Tukicheka tukagonga, ni sisi tumekaa katika nafasi. Sasa ukiona mtu yoyote, pepo lolote linalalamika, maana yake ni nini? Halitaki sisi tukae katika nafasi. Tutoke kwenye nafasi. Toka kwenye nafasi wewe. Kwanza ile nani nilikwambia pale jana uweke ile, kwani hujaweka? Anza kulia. Hapo adui anafanyaje? Kama wale jamaa wanaoshangilia Simba kule. Lakini kama tuko kwenye nafasi, hata akikosea nikamwambia asikiliza, ile ngoma pale jana ulibugi. Ulitakiwa uweke saa ile ile. Ungeweka saa ile ile isingeharibika pale. Haya, muite, pigie simu fundi aje. Kwa amani kabisa. Lakini sasa tumetoka kwenye nafasi. Pumbavu. Nilikwambia. Anaanza kulia kesho. Sasa muda wa kula waga na sisi natutokea, unakumbuka tukigombanaga waga muda wa kula. Muda wa kula kaa hapo hampo. Oi, lete juisi. Lakini juisi analetaka nani? Lakini sasa turudi kwenye nafasi. Tumerudi kwenye nafasi. Basi hii chakula leo kizuri. Si embo check. Umeona eh? Kitamu. Si yani. Si yani kesho wanipikie kama hiki jioni. Nikitoka kumaliza mfungo tu siku 21 nataka hiki. Hapo maana yake tuko katika nini? Sasa ukiona mtu anatushukia, anasema kwa nini wanapendana, huyo ana pepo ndani yake.
Kakae Mama Chloe. Yaani usihangaike na huyu mtu. Wewe jua kabisa huyu mtu ana kapepo ama ana lipepo. Inategemea na nguvu anayotumia kukupinga ni nguvu ya namna gani. Roho yoyote inayotaka kuondoa amani sio roho ya nani? Kwa hiyo nafasi, ndio maana wanandoa wanavurugana, alafu shetani anashangilia. Jifunzeni kumshinda shetani. Mimi na mke wangu sio kama waga tupishanage, tunapishana. Lakini kuna kitabia fulani tumekitengeneza cha kurudiana haraka. Sababu mkikaa muda mrefu uharibifu unakuwa mkubwa sana. Unakuwa mkubwa sana. Hivi unapata raha gani wewe? Mke wako ndo furaha yako yani. Alafu amuongei mwezi mzima. Ndio maana mnapata vidonda vya tumbo. Hii ni kwa wanandoa tu. Kwa nyinyi wachumba, experience zenu tofauti kabisa. Acheni mambo yenu haya. Waone kwanza. Haya, tutoke hapo. Tunakwenda kuna eneo la uchumi. Eneo la uchumi ni mapenzi ya Mungu, watu wastawi, wawe na vitu ambavyo Mungu amewapa. Kwa kuomba kurejeshewa nini? Kazi za mikono yako, pesa zako, vyanzo vya nini? Vyanzo vya nini? Vya kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ni maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya, sitakaa sana baadhi ya maeneo. Kwa Mungu akupe mafanikio ya kiuchumi. Haribu kila kazi ya kichawi na maagizo yaliyotolewa kinyume cha nini? Cha kazi za mikono yako. Lakini kuna eneo lingine la ndoa. Ndoa, kuna uharibifu mkubwa katika ndoa. Sasa nimeshafundisha hapo tayari, nimeshakava hiyo area. Kwamba ndoa zinakusudiwa pia ndoa iwe na furaha, sio? Inapoondoka furaha maana yake uharibifu unatokea. Sawa sawa. Kuna namna nyingi ambavyo ndoa zinapingwa. Kuna watu hapa wamenunua viwanja. Kuna eneo la nini? Kuna eneo moja la mali, nyumba na viwanja. Sawa sawa. Kuna watu wamenunua viwanja hawawezi kujenga nyumba. Kuna watu wanajaribu kununua viwanja hawanunui viwanja. Kuna muda watu wanapingwa kwenye hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya maombi ya kusaidia kutoka katika hilo eneo. Lakini kuna kipengele cha mwisho, ni kipengele cha kibali ambacho nimejaribu kukielezea hapa. Nilichosema tu kibali, kibali Mungu anakupa ili kukuwezesha wewe kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona unakubalika sehemu, usianze kunyanyua nini? Mabega. Bila mimi hawawezi. You're stupid. Mungu anakupa kibali. Kibali ndani yake kuna uwezo, kuna uwezo. Na msingi wa kibali ni nini? Ni neema. Ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwa wanadamu waweze kufanya vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali msingi wake ni nini? Ni neema, kwa sababu wewe hukutaka hivyo, ila kwa mapenzi ya Mungu amekupa hivyo. Inakuwa ni neema. Na inapokuwa ni neema, anakusimamisha eneo moja la hiyo neema, anakudhihirisha katika hilo eneo peke yake. Kwa acha kiburi unapokuwa umeinuliwa. Acha kiburi unapokubalika. Tumeelewana? Kwenye kanisa kuna watu tunaita waombaji. Kuna waombaji wana viburi. Kwa sababu yeye anaweza kama masaa matatu na sasa watu tuanze maombi mpaka fulani afike. Kama ndio huyo kusema Mungu kasema, amwanze kuomba mpaka yeye aje. Sababu kila siku Mungu anasema naye yeye tu. Haiko hivyo. Kwa Mungu anapokuinua nyenyekea. Mungu anapofanyaje? Anapokuinua nyenyekea. Kuna ndoa leo zimeharibika kwa sababu baba alipoinuliwa kiburi kikaanza, anaanza kumdharau nani? Mke wake. Mama alipoinuliwa anaanza kumdharau nani? Mume wake. Is wrong. Kwa hiyo tunapewa hivi vitu Mungu anatupa kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sehemu kubwa tutaenda kuomba. Mimi nimemaliza. Kuna mtu ana swali? Nguvu zangu, kimbilio langu, tumaini langu, msaada wangu, msaada wangu, ninaomba unifadhili. Nimesikia sauti yako, ninaomba Bwana Yesu uniguse, uniguse kila eneo. Bwana, ninaomba ukaniponye, ninaomba ukaniponye kila ugonjwa, kila udhaifu, sehemu yoyote ya mwili wangu. Ee Bwana, ugonjwa huo, udhaifu huo ukatoke kwangu, maana leo nimejua ya kwamba wewe Yesu uliutwaa udhaifu wangu, ukayachukua magonjwa ya Yesu. Huo udhaifu nitakaposemesha ukatoke kabisa kwenye miguu yangu, kwenye tumbo langu, kwenye mifupa yangu, kwenye kichwa changu, kwenye sehemu yoyote ya mwili wangu, huo udhaifu ukatoke, maana wewe Yesu ulikemea mapepo yaliyoweka udhaifu kwenye miili ya watu, Pepo hayo yakatoka, na ndivyo ambavyo na mimi leo ni mfano wa nge, hayo magonjwa ni mfano wa nyoka.
Mapepo haya yakatoka bali na huo udhaifu ni mfano wa nge, hayo magonjwa ni mfano wa nyoka.
Ninapokwenda sasa kuyakemea kwa mamlaka ulionipa, yakatoke na kuniachia sehemu ya magonjwa.
Ninapokwenda sasa kuyakemea kwa mamlaka ulionipa yakatoke, sio sehemu magonjwa.
Kuzimu, sikia sasa, kwa neno langu mtaachia mwili wangu, kwa neno langu mtaachia mwili wangu, na nafsi yangu itakuwa huru.
Kuzimu, sasa achia mwili wangu, achia mwili wangu, nafsi yangu
Hayo magonjwa yenu leo hii, saa hii, hayatabaki ndani ya mwili wangu, ndani ya miili ya rafiki zangu, wazazi wangu, watumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu.
magonjwa yenu mwili wangu, rafiki zangu, wazazi wangu, watumishi wa Mungu, jina la Yesu, maana ninayo mamlaka ya magonjwa haya.
Maana ninayo mamlaka, ninayo mamlaka ya kukemea magonjwa hayo. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu, tumia kinywa changu kufukuza kila udhaifu, kila magonjwa kwenye mwili wangu, popote pale yalipojipanga.
Mtakatifu, tumia kinywa changu, tumia kinywa changu kufukuza kila udhaifu, kila magonjwa kwenye mwili wangu, popote pale kujipanga, kaondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana uponyaji kwenye mwili wangu, kila udhaifu kwenye mwili wangu, kila udhaifu kwenye mwili wangu, leo hii utaniacha.
Naomba Bwana ponya kwenye mwili wangu kila udhaifu kwenye mwili wangu, kila udhaifu kwenye mwili wangu, leo hii niache kila homa mwili wangu leo hii toka kwenye mwili wangu, hutabaki tena kwenye viungo vyangu, hutabaki tena kwenye tumbo langu.
Kila homa kwenye mwili wangu leo hii itatoka, kwa maana mwili wangu hutabaki tena kwenye viungo vyangu, hutabaki tena kwenye tumbo langu. Haya majini yataachia, yatatoka.
Hayo majini yataachia, toka.
Haya enyi kila pepo, tumbo langu sio makazi yenu tena, kiuno changu sio makazi yenu tena.
Haya, kila pepo, tumbo langu sio makazi yenu, kiuno changu sio makazi yenu tena.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka.
Sema tena, Roho Mtakatifu, ninaomba uniguse, ninaomba uniguse, ninahitaji mguso.
Roho Mtakatifu, naomba uniguse, naomba uniguse, nahitaji mguso.
Ee Yesu, ule mguso uliomgusa mama mkwe wa Petro, ninaomba ukaniguse sasa, ukaniguse sasa, sehemu yoyote ya mwili.
Ee Yesu, ule mguso uliogusa mwanamke wa Petro, ninaomba ukaniguse sasa, ukaniguse sasa, sehemu yoyote haya majini, moto, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 achia mwili wangu
Moto, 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 toka, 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 achia mwili wangu. Kemea hizo roho sasa, taja.
katika jina la Yesu Kristo. Amuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kila magonjwa yaachie, kila nguvu za kuzimu zikaachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Achia wana Mungu, achia afya sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia matumbo, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, iwe ni kansa, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, achia sasa, achia, achia, achia uzao, achia, achia uzao, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kila eneo kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya kuzimu achia sasa kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia wana Mungu sasa, achia wana Mungu sasa, achia viuno vyao, achia uzao wao, achia miguu yao kwa jina la Yesu.
Gusa, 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 gusa hayo matumbo, gusa hiyo miguu, gusa hiyo mipua, iguse sasa. Kansa, wewe kansa, toka, toka,
Leo utaachia, leo utaachia, achia wana Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kila udhaifu achia kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, kila ugonjwa ambao umenilaza kwa kusudi la kuzuia uchumi wangu, kazi yangu, kipato changu, kila ugonjwa amtumikie, kila udhaifu ambao umenizuia nisifanikiwe, jioni ya leo utoke, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila ugonjwa ambao umelala kwa kusudi la kuzuia uchumi wangu, kazi yangu, kipato changu, kila ugonjwa nisikutumikie, kila udhaifu ambao umenizuia nisifanikiwe, jioni ya leo utoke kwa jina, kwa jina, achia kwa jina, achia kwa jina, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, ninaomba uniguse, ninaomba uniguse.
Roho Mtakatifu, naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniguse kila roho kila Kristo ambayo imenizuia nisiombe, kila maumivu yaliyo kwenye mwili wangu, kwenye tumbo langu, hayo maumivu, wewe maumivu, wewe ni roho kamili, nakusemesha kwa jina la Yesu, hutadumu Ndani yangu utakaa, ndani yangu wewe maumivu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, achia, achia mwili wangu kwa jina la Yesu.
Shika tumbo lako, ninaomba uniguse kila roho ya mpinga Kristo ambayo imenizuia nisiombe, kila maumivu yaliyo kwenye mwili wangu, kwenye tumbo langu, hayo maumivu, wewe maumivu, wewe ni roho kamili, ninakusemesha kwa jina la Yesu, hutadumu Ndani yangu utakaa ndani yangu wewe maumivu, kwa jina sio mwili wangu. Haya maumivu toka, haya maumivu yatoke, yatoke haraka.
Kila maumivu kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, wewe achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila maumivu ya kuzimu leo yakaachie sasa, yakaachie kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu kila eneo, haya maumivu yakaachie sasa, yakaachie sasa, leo utaachia kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo yakaachie, iwe ni kansa ikaachie kwa jina la Yesu. Ewe maumivu ya kifua yakatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Iwe typhoid kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Wewe pesa, command,
Ewe presha toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, chomoka sasa, achia kwa jina la Yesu. Ewe presha, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia matumbo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila eneo ulipokamata leo utaachia kwa jina la Yesu Kristo.
hamtajificha.
Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uvimbe, kila uvimbe, wewe uvimbe,
Uchomoke, uchomoke sasa, uachie, chomoke kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
eneo lako. Omba, omba, omba,
Kila eneo sasa achia, kila eneo ya mwili achia, kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe magonjwa achia sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe achia kwa jina la Yesu. Ewe mapepo chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Achia sasa, achia sasa, achia kifua kwa jina la Yesu. Achia sasa, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Achia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizokufunga leo zikuachie.
Sema Bwana Yesu, kila ngome ya magonjwa, kila ngome ya udhaifu kwenye mwili wangu, sehemu yoyote ya mwili wangu, ngome hiyo ikabomoka leo, ikabomoka leo.
Kila ngome ya magonjwa, kila ngome ya udhaifu kwenye mwili wangu, sehemu yoyote ya mwili wangu, ngome hiyo ikabomoke leo, ikabomoke leo.
Achia afya yangu,
Achia afya yangu, achia afya yangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
pasua hiyo ngome, pasua hizo ngome, ngome za magonjwa.
Kila ngome za kuzimu leo zikavunjika kwa jina la Yesu. Teketea leo kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa Roho Mtakatifu, teketea leo kwa jina la Yesu Kristo. Leo achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wangu.
Moto wa Roho Mtakatifu kila eneo. Wewe ni mkuu wa uzima wangu, kuanzia sasa afya yangu, uzima wangu na ukabidhi mikononi mwako.
Kuanzia saa hii, afya yangu, uzima wangu ninaukabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana, hata ninapotoka hapa, endelea kuniponya, endelea kunifungue vifungo vyangu katika usingizi wangu, ukanifungue, ukaniponye magonjwa yangu ninapolala, hayatatokea.
Naomba Bwana, kutoka hapa endelea kuniponya, unifungue vifungo vyangu katika usingizi wangu, ukanifungue, ukaniponye magonjwa yangu, na hatatokea leo hii.
Leo hii ninafunga huo mlango wa magonjwa yaliyoandaliwa kinyume changu miaka inayokuja, miezi inayokuja, ninayafuta.
Funga mlango wa magonjwa yaliyoandaliwa kinyume changu, miaka inayokuja, miezi inayokuja, nayafuta, hayatakuja kwangu, hayatakuja kwangu, yatakapoelekezwa kwangu yasinione, yasinione kabisa.
Hayatakuja kwangu, hayatakuja kwangu. Yatakapoelekezwa kwangu, yasinione, yasinione kabisa. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Najifunika kwa damu yako, kwa damu yako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Sema Bwana Yesu, saa hii kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye jamii, iwe ni nafasi ya kiroho, maana ninajua umenipa nafasi, umenipa nafasi, lakini muda mwingi nimetenda kazi nje Nafasi yangu nimejitabisha bure, nimejilisha upepo.
Kila Bwana Yesu, saa hii iwe kwenye biashara, iwe kwenye familia, iwe kwenye jamii, iwe nafasi ya kiroho, maana ninajua umenipa nafasi, umenipa nafasi, lakini muda mwingi nimetenda kazi Nje nafasi yangu nimejitaabisha bure, nimejilisha upepo.
Ninaomba leo hii, e Bwana, ukanirejeshe kwenye nafasi yangu.
Ninaomba leo hii, ee Bwana, ukanirejeshe kwenye nafasi yangu.
Ninajua kabisa adui, lakini leo hii Bwana nimeachiwa maarifa.
Ninajua kabisa kwenye nafasi yangu, lakini leo hii Bwana, ninajua maarifa, ninajua nafasi yangu imebeba kusudi lako na hatima ya maisha yangu.
Ninajua nafasi yangu imebeba kusudi lako na hatima ya maisha yangu. Basi ninakusihi, ee Mungu wangu, ninaomba leo hii unirejeze katika nafasi yangu.
Basi nakusihi, ee Mungu wangu, ninaomba leo hii unirejeze katika nafasi yangu.
Roho yoyote ganga wa kienyeji leo hii, enyi mizimu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Roho yoyote iliyotoka kienyeji leo hii, enyi mizimu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Leo hii mtaachia, mtaachia kwa neno langu, mtaachia mizimu yote ya baba yangu na maisha yangu.
Leo hii mtaachia, mtaachia kwa neno langu, mtaachia mizimu yote ya baba yangu, hatima ya maisha yangu,
Moto, moto, jina
moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Leo achia kwa jina la Yesu Kristo. Moto upite kila kitu, moto upite kila eneo, moto upite kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Leo mizimu leo ikachomoke, moto upite, moto, moto, moto upite kila eneo, kwenye kila mahali. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Leo kila madhabahu yakabomolewa leo kwa jina la Yesu. Leo rejesha leo, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia hatima yangu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Leo achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
yako, biashara yako, masomo yako, uchumi wako, leo waachie, leo waachie.
Leo akachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia leo kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia biashara, achia ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungwa leo zikafunguliwe, leo zikafunguliwe, leo zikafunguliwe. Kila udhaifu leo ukatoke, leo ukatoke. Kila nafasi waliokamata leo wakaachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Achia nafasi mama yule, achia nafasi mama yule, leo achia kwa jina la Yesu.
Popote walipofunga nafasi yako, leo wakaachie kwenye miti mikubwa.
Kila mahali kwa jina la Yesu leo wakaachie kila mpite maikapite sasa kurejesha biashara yako, kurejesha elimu yako, kurejesha kazi yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea.
Leo imekarejea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila eneo kijijini kwako moto upite, achia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono iliyoshika nafasi yako, hiyo mikono iliyoshika nafasi yako, hiyo mikono iliyoshika nafasi yako, ipigwe, ipigwe, toka kwenye mikono kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia leo nafasi yake, achia nafasi yake leo, achia leo hiyo mikono shika nafasi yake kwa jina la Yesu.
Kila ulipopingwa, kila ulipopingwa, leo wakuachie, leo wakuachie, waachie, amuru waachie popote walipokupinga.
Leo kafunguliwe, leo kaachie huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hayo mapingamizi tunayo
Leo wakati unayosikilia leo kakatika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo,
Hiyo mikono leo ikakatika kwa jina la Yesu Kristo, leo ikakatika kwa jina la Yesu Kristo. Makalio kwa moto, makalio yao waliokalia mtima yako leo yakaungue kwa jina la Yesu Kristo, yakaungue leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Makaratasi yako yalishika hatima yako leo yakatiliwe huru, yakatiliwe huru. Mkataba wako ukatiliwe huru leo, kazi yako ikatiliwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kazi yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, e Bwana, ninajua umenifungulia mlango wa neema, lakini wanipingao ni wengi sana, ni wengi sana, ni mbali wanavitumia kunipinga mimi.
Ee Bwana, najua umenifungulia mlango wa neema, wanipingao ni wengi sana, ni wengi sana. Kuna vitu ambavyo wanavitumia kunipinga mimi.
E Bwana, wasibaki salama, wasibaki salama.
Ee Bwana, wasibaki salama, wasibaki salama.
Wote wanipingao wakaadhibiwe.
Wewe wanipingao wataadhibiwa, na waendea kwa jina la Yesu, nawaendea kama vile ambavyo
Ninawaendea kwa jina la Yesu, ninawaendea kama vile ambavyo Daudi alimwendea Goliath, alimwendea.
Daudi alimwendea Goliath.
Leo hii ninaomba
Leo hii Achia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila eneo sasa. Ukaachia sasa kwa jina la Yesu. Ukaachia kwa jina la Yesu. Ukaachia kwa jina la Yesu. Ukaachia kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake sasa. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia pepo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mizimu, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, kemea kila roho za mizimu. Kemea kila roho za mizimu iliyotuma kinyume chako. Leo zikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Leo zikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Leo zikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Zikatoka kwa jina la Yesu. Zikatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuzimu leo zikatoke sasa. Zikaachie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tokeni haraka.
Leo zikaachie. Leo zikaachie kwa jina la Yesu. Leo zikaachie kwa jina la Yesu.
Hamtakaa humu ndani.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hamtakaa humu ndani.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka!
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka mwachie.
Chomoka wote.
Haraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out of her.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out of her.
Moto matifu.
Haraka toka, toka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka wote. Bwana kutoka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, toka, toka haraka mwachie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tokeni mwachie. Anaitwa nani huyu?
Zote zikachomoke sasa.
Anaitwa nani huyu?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka haraka. Sio mali yenu huyu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sio mali yenu huyu kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tokeni haraka.
Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu.
Haya, mwacheni Melody haraka.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Mwacheni Melody haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out!
Kila roho ya kuzimu.
Come out!
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwombaji mmoja aje hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka achia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka achia sasa. Chomoka achia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto upite kila eneo. Moto upite kila eneo.
Come out!
Moto upite kila eneo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto upite sasa. Moto upite sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kila kazi ya kuzimu zikatoke zikachana na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Come out!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Out!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Out! Toka! Toka mwachie. Come out of her! Toka haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka haraka mwachie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua mifuko yote.
Chomoka sasa. Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kazi yake, achia biashara yake, achia uchumi wake.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia haraka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pana magonjwa yenu.
Chomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Anaitwa nani huyu? Eh? Hafsa. Tokeni mwacheni Hafsa. Come out! Come out! Come out! Toka mwacheni Hafsa. Njoo nikuombea Belinda mmoja. Come out! Come out! Haraka. Njoo mtoto unakuja na mtoto. Okay. Kama nimemaliza wewe nenda nyumbani. Kama una mtaji uko na mimi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka!
Mnafanya nini humu ndani? Mnafanya nini humu ndani? Mnafanya nini humu ndani? Hawezi kwenda popote. Mnafanya nini ndani yake? Mmefanya nini kwake? Huyo hata acha ameingia katika hii hema, atafunguliwa kwa jina la Yesu. Fire of the Ghost. Fire of the Ghost. Moto kwa jina la Yesu. Wewe ni nani? Eh? Who are you? Wewe ni nani? Utasema hizo siri leo fungua. Haya, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nataka majina yenu. Fire! Who are you? What have you done to her? Umefanya nini kwake? Eh? Mmefanya nini kwake? Mnamfanya nini? Hawezi kuendelea. Leo mmekosea kumleta hapa. Jehova Bwana wa majeshi atamfungua huyu na ataendelea. Haya, beba virago vyenu haraka. Mtamfungua, mtamwachia. Asante Yesu. Haya, haya, haraka, haraka, haraka. Mnatoka, hatuna patano na ninyi. Eh? Mnatoka haraka, mnataka kutoka taratibu. Catch fire! Catch fire! Wewe ni nani? Eh? Mama yake mdogo wa wapi? Eh? Unafanya nini kwake? Ana kiburi. Mmeingiaje humu ndani? Mmeingiaje humu ndani? Mko wangapi? Mko watano humu ndani. Mwingine nani? Nani anaitwa? Eh? Imo. Na Ibu. Mwingine nani? Mwingine nani? Mwingine nani? Nani taja jina? Na mwingine watano, wanne nani? Wanne nani? Eh? Eh? Nani jina? Sasa huyu amewakosea nini nyinyi? Ana kiburi cha nini? Haraka wote. Hamna ustaarabu nyinyi. Asante Yesu. Haya maombi ulitumia. Sogea. Sema Bwana Yesu, ninaomba hizo madhabahu ambazo zinanitafuta mimi usiku na mchana ili kunitesa, ili kuniharibu, ziniachie sasa kwa jina la Yesu. Tokeni, tokeni, toka, toka, achieni afya ya watoto wangu, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu. Yes. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Unaendeleaje na masomo? Anaendeleaje huyu? Anaenda shule. Mungu akufadhili. Asante Yesu.
Usipande, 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 usipande.
Mpe mtoto wa mpe miwani, chukua hiyo miwani mara moja.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, toka. Kila uharibifu, kila uharibifu kinyume chake, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Achieni mikono yake ya uguzi, achieni hiyo mikono ya uguzi haraka, achieni hiyo nafasi yake haraka. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
That's on your
Unasikia nini hapa? Unasikia nini hapa? Leta ndoo. Mwekee ndoo hapa. Command that thing, Claudia.
Baki nao, baki nao.
Achia, mwacheni Frank. Achia nafsi ya Frank. Achieni mwili huu.
Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kilichokamata nafsi ya Violet, panda na kutoka kwa jina la Yesu, panda na kutoka kwa mamlaka ya Yesu, panda na kutoka, moto wa Roho Mtakatifu kapita kila kilichokamata nafsi ya Violet, kilichokamata nafsi yake Bwana Yesu tunakuvuta leo kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia nafsi yake, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni maagizo aliyopewa kutoka kuzimu. Bwana Yesu, tunaomba sasa kila kilichokamata, kilichopenya kwa njia ya ndoto, ikiwa chakula meza juu yake, tunaomba sasa vikapanda na kutoka, vikapanda na kutoka, vikapanda na kutoka, toka kwa jina la Yesu, panda na kutoka, panda na kutoka, toka kwa jina la Yesu.
Endelea hivi. Umepona.
Kila kilichokamata kifua chake kitoke, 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 achia kwa jina la Yesu. Toke, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye kifua chake, toka, toka, hamtakaa, hamtakaa, hamtakamata nafsi yake, hamtakamata nafsi yake, panda na kutoka.
Tokeni hapo haraka. Tupo njoo.
Isiyotokana na wewe Yesu. Nguvu yoyote ambayo itokana na wewe Yesu. Hakuna nguvu yoyote, hakuna nguvu yoyote itaketi ndani ya Yesu ambayo itokani na wewe Yesu. Hakuna Bwana.
Toka. Toka mwachie. Come out. Haraka. Haraka. Acheni nafsi haraka. Acheni nafsi haraka. Bwana Yesu, wote wote walio kinyume chake, kila aliyepanga kwenye mwili huu, I speak to them now in the name of Jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Lord. Asante Yesu. Come out. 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 Toka. Toka chini yote. Toka kwenye mikono yake haraka. Toka huko haraka. Toka haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu amwachie. Fire of the Holy Ghost. Fire. Fire of the Holy Ghost. Moto kwa jina la Yesu. Toka achia vyake vyote. Vyote achia. Vyote mlivyoshika achia. Kila dhuluma mlifanya kwake. Kila dhuluma mlifanya kwake. Fire of the Holy Ghost. Jina la Yesu. Toka haraka. Leave her now. Toka, toka, toka. Thank you Lord. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Toka. Toka. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Liba, liba, liba. Simguse.